Bana, karibu mwanafamilia wa Wispoti Recaps. Tunaanzia goma letu tulipoishia part 1. Olama amerudi kutoka kwa Icheku mponyaji akiwa ametoa kafara tumbo lake la uzazi, yote kumsaidia Prince Ifemi, akijua kabisa anaenda kuwa mke wa Prince Ifemi. Cha ajabu anakuta Prince Ifemi ameoa mwanamke mwingine aise. Da! Kesho yake Malkia wa Amakofya anakaa na kijana wake kutaka kujua ilikuwaje jana. Akakimbia katikati ya harusi yake kabla sherehe hazijamalizika. Ifemi, unaenda kuwa mfalme. Utakuwa mfalme gani wewe usiyeweza kusimamia maneno yako? Mfalme gani unayeyumbishwa na mapenzi Ifemi? Mama, Olama ametukuta katikati ya sherehe. Ningewezaje kuendelea na sherehe mama? Wewe uelewi tu. Uelewi hili jambo lina uzito kiasi gani mama? Sikupaswa kabisa kumuoa Kosiso. Nilifaa kumsubiri Olama arudi mama. Kwa hiyo kumbe wema wote aliyoufanya Olama ni kwa makubaliano ya kwamba utamuoa. Mama, sio hivyo tu, ninampenda Olama na mimi ndo niliyemwahidi kwamba nitamuoa. Malkia akachukizwa na kauli za mwanaye, hakutaka kuendelea na maongezi tena, maana anaona kijana wake anazungumza upuuzi kabisa. Inawezekanaje mwana wa mfalme Prince unamuahidi ndoa kijakazi wako? Anashangaa Malkia. Ametoka kwa kijana wake, anamfuata Olama, anampa vitisho aachane na kijana wake, na usitegemee kuna kitu chochote unaweza kukifanya Olama ukakubalika na familia ya kifalme. Hata kama utakufa kwa ajili ya kijana wangu Prince Ifemi, bado wewe ni takataka tu. Yaani huyu malkia huwa haipendi hii familia ya kina Olama. Inasemekana marehemu mfalme aliyekuwa mumewe na malkia alikuwa anamnyapia nyapia mama yake na Olama, mama ambaye alikuwa kijakazi wa Prince Ifemi wakati huo, kabla ya Olama kupewa oda ya kuwa kijakazi wa Prince Ifemi. Kwa hiyo ana mawivu na chuki za kimapenzi juu ya hii familia. Prince Ifemi akajitahidi kumuomba msamaha Olama na kumbembeleza, huku akimweleza kwamba kumuoa Kosiso amelazimishwa tu, lilikuwa ni shinikizo kutoka kwa malkia, sio kwa mapenzi yake. Yeye bado anampenda Olama, anambembeleza Olama ili pia ampe mrejesho wa safari yake. Icheku amemwambia nini? Olama hakutaka kusema chochote, kwani akimtazama Ifemi anazidi kuchukia. Aamini ametoa kafara tumbo lake la uzazi kwa mwanaume binafsi asiyekuwa na msimamo na ahadi zake. Usiku unaingia, Ifemi hajapewa majibu yoyote na Olama, na kesho yake baraza la wazee linakaa na yule kijana wa kwanza wa mfalme atajitokeza kesho kwenye baraza. Sasa itakuwaje? Anakosa usingizi kabisa Prince Ifemi. Mkewe Kosiso anafanya kumfariji tu. Bana, kuna kucha, wazee wa baraza wanakaa kila mmoja akiwa na shauku ya kumwona huyo kijana wa kwanza wa mfalme anayekwenda kurithi ufalme wa Amakofya. Mlinzi anafika, anatoa taarifa, wakuu, wageni wetu wamefika. Anaambiwa waruhusu waingie. Anaingia bibi na mjukuu wake. Mbona huyu ni yule mkulu Icheku, mponyaji aliyekuwa porini kule na Olama? Kuna nini hapa? Kikao kinaanza. Ehe, kijana, wewe unaitwa nani? Naitwa Iche. Bibi yako amedai wewe ni kijana wa kwanza wa aliyekuwa mfalme wetu hapa. Je, ni kweli? Ndiyo, ni kweli. Sasa tutaamini vipi kwamba wewe kweli ni kijana wa kwanza wa mfalme wetu? Icheku akatoa ushanga ambao ni watoto wa wafalme pekee wanakuaga nazo, na Ifemi kuuangalia ushanga ule unafanana kabisa na wakwake. Bana, sawa, hebu tuambie mama yako anaitwa nani? Icheku kutaja jina la mama yake, wazee wote wa baraza wakashtuka. Malkia anauliza kulikoni, mbona mnashtuka hivyo jamani? Anaambiwa huyu mama aliyemtaja huyu kijana tunamkumbuka, mfalme wetu ilikuwa amuoe huyo kabla yako. Ehe, kimeumana. Swali la mwisho kijana, umeoa? Sijaoa wazee wangu. Wazee wakamwambia tutakufanyia mpango haraka sana uoe, maana hauwezi kusimikwa kama mfalme kama haujaoa. Ni kweli wazee wangu, lakini mimi nahitaji kumuoa Olama. Pazito hapa. Basi kijana akakaribishwa Paras wakati taratibu zingine zinaendelea. Muda huo hawajajua kama mwamba ndio Icheku, Mkuru Icheku of Amanze, yule mwenye nguvu ya miungu. Siri hiyo anaijua Olama pekee, maana ndiye aliyepata kumshuhudia. Kumekucha siku nyingine, Icheku akamtembelea Olama. Olama hakutarajia kumuona tena Icheku, hivyo kumuona ikawa ni furaha sana. Ni wewe Mkulu Icheku? Ndiyo, ni mimi Olama.
Ndipo Icheku akamweleza nia yake ya kutaka kumuoa, lakini bado akaendelea kumficha ukweli kwamba yeye ndiyo yule kijana damu ya kwanza ya aliyekuwa mfalme wa Amakofya. Baadaye Olama alikuja kujua kuwa Icheku ndio kijana wa mfalme anayezungumziwa. Alijuaje Olama? Siku hiyo kulikuwa na kikao cha baraza tena. Walimuita Orako, yule mzee ambaye ana nguvu ya miungu pia, mzee Eze Idibia, awasaidie kwa jicho la miungu kuona kama kweli Icheku ndiyo mtoto wa kwanza wa mfalme wa Amakofya. Eze Idibia kufika, wazee wanashangaa Eze Idibia anamtukuza Icheku na kumuita mkulu, mkulu, great one, Icheku of Wamanse, ni wewe bwana. Icheku anajibu ndiyo. Ndio wazee wa baraza kujua kumbe kijana ndo Icheku. Basi habari zikazagaa kijijini kote zikatapakaa. Wengi walikuwa wanasikiaga habari zake tu kuwa Icheku ni mtu wa miungu, ana uwezo wa kuona yajayo, ana uwezo wa kuponya watu. Wakawa wanaashumu pengine ni mbabu fulani hivi. Icheku kurudi kwa Olama, ndio Olama anamwambia, mbona ulichagua kunificha ukweli wako Icheku, kuwa wewe ndio kijana wa mfalme? Pengine ungeniambia haya yote yasingetokea Icheku. Tazama sasa, nimetoa kafara tumbo langu la uzazi, afu ndio unajitokeza na unataka kunioa. Wewe una uwezo wa kuona yajayo, ulijua Ifemi anafunga ndoa na mwanamke mwingine, kwa nini hukunizuia Icheku? Yalikuwa ni maamuzi yako Ola, na sio kweli kuwa mimi nina uwezo wa kuona kila kitu. Kuna mengine miungu inachagua kunificha ili hatma isipoteze maana. Ninachoweza kukuambia Olama, hata sasa hivi ukikubali kuolewa na Prince Ifemi, Prince Ifemi anakuwa mfalme dhidi yangu. Na sasa ni chaguo lako Olama, sitaki nikulazimishe. Yeyote utakayemchagua kati yangu mimi na Ifemi ndiye atakayekuwa mfalme wa Amakofya, kwa sababu hatma ya ufalme huu imebebwa na kafara yako uliyoitoa. Olama kulinganisha mizani akaona amchague Icheku kuwa mumewe kwa sababu yeye sio binafsi kama ilivyo Ifemi. Ana utu, anajali hisia za wengine tofauti na Ifemi. Baada ya kukubali, wazee wanamtawaza na kumsimika Icheku kama mfalme mpya wa Amakofya na Olama anakuwa malkia rasmi. Utawala wao ukafanya mengi makubwa na mazuri kwa wanakijiji wao na vijiji vya jirani pia. Ukawa utawala maarufu zaidi kuwahi kutokea na unaopendwa zaidi, jambo ambalo lilikuwa ni kikwazo kwa maadui zao ambao ni Prince Ifemi, mkewe Kosiso na mama mkwe. Wakaongeza chuki na uadui dhidi ya mfalme Icheku na mkewe Malkia Olama. Siku moja mfalme Icheku akamwendea mdogo wake akamwambia, utaishi maisha haya mpaka lini mdogo wangu? Maisha ya kubeba chuki na kisasi moyoni mwako. Chagua kuwa na furaha, itakuwa ni njema kwako kuliko kuchagua vita ambayo hauwezi kupigana. Twende tukawinde kwanza. Maneno ya kaka yake yalimgusa sana Prince Ifemi. Wakiwa polini wanawinda, wanasikia sauti ya mtu analia. Wakakimbia kuangalia, wanamkuta mama mjamzito anateseka na uchungu wa kujifungua. Wanapambana kumsaidia, anafanikiwa kujifungua, lakini isivyo bahati anafariki, lakini mtoto anapona. Basi huku palace watu wamehaha kwelikweli. Hawa watu walitoka wote jana, mpaka leo ni siku nyingine hawajarudi. Imekuwaje? Wamepatwa na nini huko jamani? Kila mmoja ana wasiwasi na wakwake, kwa sababu wanajua kuna uadui katikati yao, isije ikawa wamefika huko wameleteana noma, wameuana. Wasiwasi umetanda. Mara punde anajitokeza Prince Ifemi na Icheku wakiwa wamebebelea kachanga. Jamani, tumekosa usingizi, tunawangoja nyinyi toka jana, tumekosa utulivu kabisa kwa ajili yenu. Mlikuwa wapi? Prince Ifemi akasimulia kila kitu, jinsi walivyoenda kuwinda polini, jinsi walivyokutana na mama mjamzito akajifungua mtoto wa kiume na yeye akafa hapo hapo. Olama akaomba kumlea mtoto, akaona ni kama zawadi miungu imempatia, maana uwezo wa kuzaa hana, tumbo la uzazi ndio hilo alilitoa kafara. Basi maisha yanaendelea. Ifemi anapunguza chuki dhidi ya kaka yake Icheku, lakini mama mtu aliyekuwa malkia wa Amakofya na Kosiso mkewe na Ifemi wanaendelea na mipango yao ovu ya kuona ni jinsi gani wanaweza kufanikisha Ifemi kukalia kiti cha ufalme wa Amakofya. Basi katika njama zao wakapata kujua siri kubwa ambayo ndio udhaifu wa mfalme Icheku. Wakajua kuwa mkulu Icheku nguvu yake ya miungu haitaki atumie kitu chochote kilichopitishwa kwenye moto. Kwa hiyo vyakula vyake vingi huwa ni matunda freshi, mizizi pamoja na majani, na ndio maana muda mwingi alitumia kuishi maporini.
Mkewe Olama amekuwa makini siku zote hizo kuhakikisha avunji masharti ya mumewe. Sasa siku moja Ifemi akawafumania mkewe na mama yake aliyekuwa malkia wa Amakofya, wanapanga kwenda kuchanganya maji ya moto kwenye maji ya kunywa ya Icheku. Siku mbili baadaye zinatoka taarifa mfalme Icheku amekufa. E bana, wanakijiji kwa walivyompenda mfalme wao, kila aliyepokea taarifa alikuwa anasizi kwanza, imekuwaje? Mbona kifo cha ghafla sana jamani? Sasa wazee wa baraza wakawa wamekaa wanasubiri taarifa ya Oracle. Ikitokea kifo cha ghafla cha mfalme katika ufalme, lazima mtu ambaye ana nguvu ya miungu aje achunguze ili kujua alipatwa na nini kabla ya kifo chake. Oracle anatoka anawaambia, mfalme wetu ameuawa kwa sumu kwenye chakula ambacho alikula kabla ya kufa kwake. Kila mtu anabaki mdomo wazi. Sasa zikaanza kufanyika taratibu za kumjua muuaji ni nani. Akaitwa kijakazi wa nyumba ya mfalme, kubanwa vizuri, akasema mimi nafanya shughuli zote katika jumba la mfalme, kasoro shughuli moja tu ambayo nilipewa oda na mfalme mwenyewe kwamba sitakiwi kuhusika nayo, ni kumtengea mfalme chakula au kumwandalia mfalme chakula. Jambo hilo siku zote analifanya mkewe. Ikabidi mkewe aitwe. Malkia Ola kufika, anaelezwa. Ola akakiri, ni kweli mume wangu mimi ndiye ninayemwandalia chakula, lakini mimi siwezi kumtilia sumu mume wangu kwenye chakula chake. Kwa nini nifanye hivyo jamani, wazee wangu, kwa nini? Kujitetea kote Olama, wazee wa baraza hawamuelewi, kwa sababu mshikwa na ngozi ndio mwizi, Waswahili wanasema. Olama anabebeshwa hatia ya kumuua mfalme. Wanakijiji wakakusanywa kushuhudia hukumu ya malkia wao Olama. Olama akiwa amejikatia tamaa, anasubiri tu kuuawa. Mara anafika Ifemi, anaropoka, hana hatia huyo, wauaji wapo katikati yetu. E bana, Ifemi kwa ujasiri anawataja wauaji ambao ni mama yake mzazi pamoja na mkewe Kosiso. Basi malkia ameponea chupuchupu, akatoa hukumu malkia kuwa Kosiso azikwe akiwa hai na mama yake na Ifemi kufukuzwa katika ufalme wa Amakofya. Na utabiri unatimia, utabiri ambao baba yao na akina Ifemi alitabiriwa na miungu kuwa ufalme wake hautadumu kwenye familia yake. Prince Ifemi anajaribu kumbembeleza Olama malkia. Olama anakataa kata kata, anamwambia nitaiongoza Amakofya mimi mwenyewe mpaka hapo kijana wangu huyu ninayemlea akiwa mtu mzima ndio nitamwachia arithi ufalme wa Amakofya. Basi goma letu ndo linafika mwisho hivyo. Ufalme umeama kutoka katika familia ya kina Ifemi unakwenda katika familia ya mtoto ambaye hajulikani ni wa ukoo gani, ila amepokelewa na kulelewa na malkia wa Amakofya, binti Olama. Mpaka hapa sina la ziada, ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.